To my channel. And also press this bell icon.
Tanzania Bara, miongoni mwa mchezo dume kwelikweli, Simba dhidi ya Dodoma Jiji ambao umechezwa katika uwanja wa KMC Mwenge, miongoni mwa mechi tafu kwelikweli. Mnyama Simba ameshinda, lakini kwa tabu sana. Bana, nipo na mshabiki wa Young Africans Master Kodi, atuambie mchezo ulikuwaje. Master, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Umeshuhudia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, tuambie kwanza ulikuwa mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mgumu, mchezo mgumu sana kulingana na quality ya timu ambayo walikuwa wanacheza nayo Simba. Jamaa amejipanga vizuri sana, kwa hiyo nitarajie hivi kwa sababu Dodoma sio timu ya kubeza, ni timu kubwa sana na ukiangalia wiki mbili tatu hapa walitufunga sisi, kwa hiyo ni mechi moja hivi dume mno. Yeah.
Ni mechi dume pengine ambacho waliingia kuwawini Simba Dodoma Jiji tangia kipindi cha kwanza, ni kipi ambacho umeona?
Jamaa waliingia kwa mbinu ya kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Ndio maana ukiangalia wachezaji wengi sana wa Dodoma walikuwa wote wanazuia. Kwa hiyo hicho ambacho kimewanufaisha wakaweza kuzuia dakika kipindi cha kwanza mpaka naenda half time ilikuwa bado hawajafungana. Kwa hiyo ndo sababu kuu ambayo imepelekea mechi ikaisha kwa magoli machache. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba Simba wameshinda kutokana na quality ya wachezaji wao na uzoefu na walikuwa na hasira kwa sababu ndugu zao kutoka Dar tulikuwa tumefungwa na wao jamaa. Kwa hiyo Simba akasema hatukubali. Yaani ndugu zetu pacha wetu wamefunga, sisi tufungwe pia. Simba akaenda akatulipia kisasi.
Sawa, pengine ni mechi ambayo pia imecontain matukio mbalimbali haswa kipindi cha pili. Kabla ya goli kuingia, umeona matukio kwa mashabiki wa Simba, mara kipa katoka, unahusishwa na mambo ambayo kwenda kufukia. Umeliona lile tukio?
Ni wale tukio pale watu wanaingia pale wanatoa mashuka, sijui mataulo na nini, mpaka mpira ulisimama dakika 5 mpaka 7 hivi kutokana na zile fujo. Ni imani za kishirikina. Unaelewa unapocheza timu kubwa kama Simba ambao wamekuwini kila sehemu, quality ya wachezaji, uzoefu, na ukiangalia wako nyumbani, kwa hiyo lazima utumie mbinu kama zile kujilinda na kutia pressure ili mradi watu uaminishe kwenye hizo mambo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Simba wao walikuwa wamejizatiti na wachezaji wazuri zaidi, kwa hiyo wamewini.
Tunaweza tukaamini kwenye huu ambao umeongea kwenye imani ya kishirikina kwenye mchezo huu wa leo, baadhi ya matukio ambayo umeona yalikuwepo, huo ulozi ambao
Of course, ulozi ulikuwepo. Najua hata kitu kingine pia, hata huu uwanja pia wanachezea, wanacheza timu nyingi hapo, unaelewa. Kwa hiyo timu ikitangulia inafanya mambo fulani, alafu ukiangalia tupo kwenye yani mechi za mwisho kabisa, ni mechi 5 au 6. Kwa hiyo kuna nilio ile kutishana tishiana mambo kama hayo, ili mradi ukishatangulia wewe unauloga ule uwanja unaotengeneza ili atakayecheza siku baadaye apoteze. Kwa hiyo hayo mambo yapo.
Kwa hiyo Simba wawe makini sana.
Simba wawe makini sana kutokana na mazingira ya uwanja yalivyo. Kwa hiyo
Mazingira ya KMC si mazuri kwa hivi sasa.
Mazingira sio mazuri. Unajua bwana, kuna vitu vipo ambavyo nje ya pazia huwezi kuvijua kwa macho, unaelewa. Kwa hiyo hizi mechi zinavyochezwa hivi, Simba wawe makini sana kwa sababu wana maadui wengi sana. Kwa hiyo na ukiangalia Simba hajachukua ubingwa mara na miaka mingi, karibia 4.
Minne mfululizo.
Kwa hiyo kuna watu wanafanya vitu vingi sana bado kuhakikisha hawachukui ubingwa, lakini kwa sababu wana quality, wana uzoefu na wamesajili vizuri, hususan hii duru la pili, na imani kabisa kutokana na mbinu za mwalimu wao pia watawini ubingwa safari hii.
Elie Mpanzu Kibisawala ameingia kambani. Penati ambayo amekosa Clatous Chota Chama anakwenda kumalizia Elie Mpanzu Kibisawala. Leo ni kama wahenga wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Ni kama mambo yalibana kote kote. Clatous anaenda kukosa penati.
Chama sio kwamba hajacheza vizuri, no, kacheza vizuri, sema
Penati ilikuwa penati halali.
kilichofanya akose ile penalty ni pressure tu ya mechi, na ukiangalia yule golikipa naye kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa navyo ya kwamba vya kujilinda zaidi, unaelewa, kwa sababu golikipa wa Dodoma kacheza mikwaju mingi sana, kacheza ni katoa ka block mipira mingi sana in short.
Penati ilikuwa halali au sio halali?
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo sisi watazamaji wa kawaida hatuwezi kuviona, unaelewa, kwa sababu Chama sio kukosa vile yani.
Chama sio kukosa penati.
Chama hawezi kukosa penalty kama vile yani. Yani kabisa anapangua golikipa na nini? Kuna kitu kipo nyuma pazia.
Kwa hiyo
So ni kikubwa ni wameshinda, wataangalia mechi zinazofuata.
penati ambayo Elie Mpanzu Kibisawala aliingia hadi katikati na kuwachenga mabeki, amemchenga golikipa, akaenda kumshika miguu. Kwako ilikuwa ni penati halali?
Ni penalty halali, penalty halali kwa sababu golikipa Dodoma ameenda kucheza miguu ya Elie Mpanzu. Kwa hiyo ni penalty ambayo ni clear penalty ambayo haina kipengele, unaelewa? Haina kipengele. Ukimsikia mtu anakuambia penalty sio nani, huyo ana wivu tu na michezo, lakini kwa mtu wa mpira kama sisi ambao tunapenda mipira, ile ni penalty halali na ndio maana hata refa mwenyewe kampa kadi yule nani kipa na kampa kadi yule mchezaji mwingine ambaye alikuwa anamzonga zonga goli nani refa.
Goli za Dodoma alishinda, alishinda Simba anapata ushindi. Unaashiria nini katika vikosi hivi viwili?
Kwa hiyo ni penalty halali kabisa, penalty clear, yani hivyo. Kwa hiyo tuangalie tu mechi zinazofuata, lakini Simba inabidi Jitihada kwa sababu inaona kabisa huu uwanja ni kuna kitu kipo.
Umesema? Dodoma leo
Eh?
Huu uwanja huu kuna kitu kipo.
Wa KMC?
Uwanja wa KMC yani kuna kitu kipo, sio hali ya kawaida. Simba kwa namna walivyokuwa wazuri, yani wanacheza na Dodoma Jiji hivi wako nyumbani, yani dakika za hizi dakika za jioni ndio wanakuja kushinda, kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wao.
Husianisha na Yanga, Simba na Yanga.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba wameshinda, wametutetea na tunafurahi wana Dar es Salaam.
Muulize wewe.
Simba alitutetea dhidi ya TRA aliwafunga, na wao Simba pia wametutetea dhidi ya Dodoma kwa sababu ni timu ambazo dazo zilikuwa zimefungwa, lakini Simba wanakuja kututetea kwa hizi timu.
Pengine Master Code, ukihusianisha hizi mechi za Simba dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji, lakini pia Yanga Afrika dhidi ya Dodoma Jiji, yupi ambaye amekuwa na performance bora kuelekea katika huu mchezo?
Dodoma sio timu ndogo, Dodoma timu kubwa sana. Yaani sisi Yanga hatufiki hata mara mbili kwa Dodoma. Dodoma ni wazuri zaidi, unaelewa?
Eh? Yaani kwamba Dodoma ni wazuri?
Yaani sisi Yanga ni wazuri kuliko sisi Yanga.
Na bana, naomba urudie sentence yako bana, tuweke vizuri bana. Master Code?
Kwa hichi kiwango ambacho leo amekicheza Dodoma, nimegundua kabisa Dodoma ni wazuri mara tatu yake kuliko sisi Yanga.
Nini?
Yaani ndio hivyo iko hivyo kwa sababu ukiangalia mechi ambayo paka nani Mwamnyeto anajifunga, alikuwa mzoefu Mwamnyeto, lakini anaenda kujifunga, ndio kabisa yeye alizidiwa kwa 100%. Hakuwa na namna nyingine. Kwa hiyo pressure ya Dodoma Jiji, na ukiangalia hata ile mechi mpaka Diarra ilimshinda ni kwa sababu yeye akatoka, unaelewa, ni kwa sababu ya pressure na uzuri na ile attack ndio wanazifanya Dodoma.
Akatoka.
Kwa hiyo Dodoma ni wazuri zaidi kuliko sisi.
Ah.
Yeah, of course.
Sawa, mechi ya kwanza Simba alitoa sare kule Dodoma. Mechi hii ya pili amepata alama tatu. Pengine ni mechi mbili ngumu kweli kweli dhidi ya Dodoma, dhidi ya Simba.
Hii ni game bora ya msimu. Yaani tukitaka kutafuta mechi bora za msimu ni hii ya Simba na Dodoma, kwa sababu mechi ambayo ni ngumu sana. Dodoma ameonyesha ushindani wa hali ya juu. Dodoma ni wazuri, wamejipata kiufupi. Kwa hiyo kama sisi tuliwashindwa, Simba amekuja kuwini. Kwa hiyo ndio utagundua kabisa hawa jamani wazuri na wali ndio mechi bora ya msimu kiufupi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwape hongera Simba, wametusaidia vizuri wana Dar es Salaam, wameshinda. Kwa hiyo tuangalie mechi zinazofuata.
Sawa, msimamo wa ligi kuu mnyama yupo juu kileleni akiwa anaongoza. Bato ni kubwa kweli kweli na Yanga kesho yupo uwanjani.
Kesho tuko uwanjani tunacheza na Namungo.
Na Mungu.
Mechi itakuwa ngumu sana hiyo. Kama patakuwa na makosa ya marefari, hii game inawezekana ikaisha kwa sisi kufungwa au tukasare.
Mechi ya kesho?
Kama hakutakuwa na makosa ya kirefari, yani marefari wakafanya makosa ile ya kibinadamu Dhidi ya Namungo.
Dhidi ya Namungo.
Namungo hata mechi yetu kule ya kwanza tulipocheza kule kwao, mechi ya makosa yeye marefa walipata penalty wakanyimwa, hata goli ambalo tulipata sisi sio lile ambalo la kihalali, unaelewa.
Ilikuwa makosa ya kibinadamu kwa marefa.
Kwa hiyo kama marefa wakisimamia sheria za zile 17 za mpira, kesho kuna mtu atalia pale
Kwa hiyo mnyama unamuona akiongoza ligi mpaka lini? Kwa sababu wanasema kwa kama status hivi.
Of course, yani Kikubwa marefa wawe sahihi. Yaani marefa wakisimamisha vizuri, wakisimamia haki zote, naona kabisa hii mechi ya kesho tunaenda kusuluhu, kama sio kusuluhu basi tunapoteza kabisa alama, kwa sababu wachezaji wetu ukiangalia hata performance ya kina Pacome imepungua, ukiangalia performance huko nyuma kuna wachezaji ambao wale wazuri. So naona kabisa mechi ya kesho dhidi ya Namungo, na ukiangalia namna ambavyo walivyokuwa na mbinu nyingi yule Mgunda, hii mechi hatuwezi kushinda.
Unafurahia hasa ukiwa unaziangalia mechi gani hivi sasa? Timu gani ambayo inakupa burudani kati ya Yanga na Simba?
Simba ndio wanashinda kwa halali, Simba wanashinda vizuri, ukiangalia performance ya wachezaji, quality, ukiangalia mbinu za mwalimu wao, sabu anazozifanya, yaani wanaanza ni moto, wanaingia sabu ni moto.
Kwa hiyo unaenjoy sana ukiangalia mpira wa Simba.
Mechi za Simba zinafurahisha kuliko mechi za timu zetu Yanga.
Master?
Mechi za Simba ninapozitazama zinakuwa zinavutia mno na ni mzuri kuliko mechi za timu yangu ya Yanga.
Shukrani.
Asante.